Kwanza nashukuru, ni kweli kwamba baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya ya Tarime limeshapitisha bajeti ya ujumla ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 49. Na ndani ya hiyo fedha kuna fedha za miradi takriban zaidi ya shilingi bilioni 4. Na juzi tulikuwa hapa pia tukapitisha bajeti ya shilingi bilioni 9 kwenye miradi ya CSR. Hii maana yake ni kwamba tuna fedha za kutosha kwenye miradi ya maendeleo. Tulichofanya kila mwaka tunapokutana kwenye bajeti ya maendeleo kutoka vyanzo mbalimbali, tunaangalia namna ya kujibu na kuondoa changamoto za wananchi wetu. Kwa kwenye miradi ya CSR tulijaribu kuangalia kuna maeneo ambayo wananchi wametengeneza wenyewe kwa nguvu zao, wameweka maboma kama ya zahanati, kama ni ya shule ya msingi au sekondari, kuna maboma ya nyumba za walimu na madaktari. Kwa hiyo tumejaribu kupeleka fedha kukamilisha maeneo hayo. Lakini pia kuna maeneo mengine kuna shida ya barabara. Kwa fedha pia tuelekezwa kwenda kutengeneza barabara iweze kupitika, makaravati na madaraja. Lakini pia kuna fedha ambazo zimepelekwa kwenye kujenga majengo ya shule mapya, madrasa, na tuna upungufu mkubwa sana viti na meza katika sekta ya elimu. Kwa hiyo pia tumetenga fedha nyingi kwenda kutengeneza viti na meza na madawati ili yagawanywe katika maeneo hayo. Sasa waheshimiwa diwani, baada ya fedha kuwa imeshapitishwa, kazi yetu ni kwenda kusimamia miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo ikisimamiwa vizuri na kuondoa changamoto za wananchi, na hasa mwaka huu ukizingatia mwaka wa uchaguzi serikali za mitaa 2024, maana yake unapoenda kumnadi mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa halmashauri ya kijiji wa Chama cha Mapinduzi, unatumia ile miradi ambayo umepeleka, kwa sababu wananchi wangetamani kuona kama walitupa ridhaa miaka 5 iliyopita, ni nini cha maana kimeshafanyika ndani ya muda huu na kwa nini waendelee kutupa ridhaa nyingine. Ndio maana nikasisitiza kwamba baada ya kupitisha bajeti hii ni vizuri za kila mtu kwenye eneo lake akasimamie na kufanya tathmini. Na hata hivyo kila mwezi wa kwanza tunapokutana, kama tumetenga fedha katika maeneo fulani, ikaonekana kuna changamoto kubwa katika eneo fulani, diwani akileta taarifa kwenye kamati ya fedha, tunaweza kufanya reallocation, tukabadilisha fedha tukaenda kujibu kero au changamoto ambayo imeletwa na mheshimiwa diwani. Nimejaribu kupitia matokeo ya jimbo langu hili kuanzia mwaka 2021, 2022, 2023 ambayo yametoka mwaka huu mapema. Yako mambo kadhaa ambayo ni ya msingi sana ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kuna upande wa wanafunzi wenyewe katika hiyo feria, kuna upande wa wananchi kwa maana ya wazazi na kuna upande wa walimu. Sasa kwa mfano swala la chakula kwa kweli kwa asilimia 100 ni swala la wazazi na walezi, kwa sababu watoto hawana uwezo kujitafutia chakula na kumekuwa na ugumu kwa sababu wanadai kwamba hawana fedha, hawana chakula. Lakini kinachofanyika kutoa chakula shuleni ni kubadilisha. Mikoa kama Njombe wamefanikiwa, mkoa mzima ndio mkoa wa kutolea mfano kwamba mkoa mzima wa Njombe unaoongozwa Mheshimiwa Anthony Mtaka wanatoa chakula kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, na ni shule zote. Karibu miaka 5 mfululizo sasa hiyo kazi inafanyika. Sasa maana yake hata kwetu hapa kwanza hakuna njaa. Wazazi hawa wanalima chakula kile kile ambacho wanatumia nyumbani, mtoto anabadilisha ratiba, kwa sababu kama angeshinda nyumbani angekunywa chai au uji nyumbani kwao. Kama angekuwa nyumbani mchana angekula chakula cha mchana. Kwa hiyo unachofanya mzazi ni uelewa tu kwamba anachukua kile kidogo share ya mtoto inakuja shuleni ili iweze kumsaidia apate uelewa, apate nguvu na aweze kusoma na kufaulu. Na ni kweli kwa utafiti uliofanyika, kukosa chakula shuleni inachangia watoto kushinda na njaa na uelewa unashuka. Kwa maana hiyo automatically lazima matokeo yawe mabovu. Hilo ni jambo la kwanza la chakula. Jambo la pili, kuna utoro. Utoro maana yake kuna uzembe, kwa sababu watoto hawa wana walezi, wana wazazi, na hata matokeo waliopo kwenye shule yanatoka vibaya. Maeneo mengi ni kwamba mtoto anakuja siku mbili shuleni anakaa wiki, na walimu wamefanya juhudi ya kuwaita wazazi hawaendi shuleni kuhudhuria. Kwa hiyo ni umeme mkuu wa wilaya, kuna mambo mengine hapa yanahitaji kutumia sheria ndogo ndogo. Kama mzazi au mlezi anakaa na mtoto haendi shuleni, pia ni vizuri akachukua hatua kwa wale wazazi ili watoto waende shuleni. Hata sasa hivi wengine shuleni hawajaripoti. Mwaka jana wakati tunafanya mitihani ya form 4, ziko shule kadhaa hapa kwenye jimbo hili watoto wa kike wameolewa wakiwa kidato cha 4, wameacha shule wameenda kuolewa, na wazazi wale wamechukua mahali na watu wanafahamika. Kwa hiyo DC ni kuchukua tu utaratibu, akatoa maelekezo kwamba naomba takwimu kupitia watendaji wa kata, ni watoto wangapi kwa kila kata kwanza wamepata mimba, waliowapa mimba wako wapi, wangapi wameolewa, nani kawaoa, aliyeoa na aliyeolewa, aliyetoa mahali na kupokea mahali, wakashughulikiwa. Kwa namna ilivyo kila mwaka hiyo hali inaongezeka. Sasa mtoto anakuwa shuleni hapa, alafu anaolewa tena majirani wanaoana, alafu ukienda kuuliza ni ndugu, wanamaliza kesi kimya kimya. Hii hatua isipochukuliwa kali za kinidhamu, za kisheria, maana yake mtindo ukiangalia namba ya watoto walioolewa na kupata mimba mwaka jana ni kama inakuwa inaongezeka badala ya kupungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli lipo nje ya uwezo mbunge, mimi nalisema, lakini kimsingi vyombo vya kisheria, wale watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, waratibu elimu wa kata, mheshimiwa magavana wapo, makatibu tarafa, mkuu wa wilaya wakachukua hatua katika jambo hili Ili kuweza kuondoa hii hali, kwa sababu watakuwa na muongozo Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hii jimbo la Tarime vijijini kwa kweli ametupendelea sana. Ametupa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1, imejengwa shule ya Nyasalicho, imefunguliwa na ni wasichana. Lakini pia ameleta fedha zaidi ya milioni 900 hapo Boleka, ni shule ya wasichana. Kuna fedha madarasa ameongeza hapa sekondari ya Ingwe sekondari. Sasa tunazungumza zaidi ya milioni 800 pale Manga sekondari, mabweni na majengo mengine yameongezeka na maji tumepeleka. Sasa na tumefungua mpaka tunazungumza hapa tangu 2020 nimekuwa mbunge na halmashauri kuongozwa na CCM. Tumefungua shule sekondari za kawaida 15, 2 high school, jumla shule 17 sekondari. Hizi zinahitaji watoto wa kike wakasome. Sasa na fedha nyingi tumepata na madai tunatengeneza. Kwa hiyo ni vizuri kama Mheshimiwa Rais ameongeza nguvu na kuonyesha juhudi kwa watoto wa kike, ni vizuri pia serikali za mkoa, serikali za wilaya na sisi wabunge na madiwani na wazazi chukua hatua, kwa sababu kusomesha mtoto ni kumwandalia maisha yake, anaweza kumsaidia mzazi au pia ukamfanya akajitawala kwenye mazingira yake na akatengeneza maisha yake vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeliona, na hata nikitoka bungeni tufanye kikao hapa hapa kwa wadau wote wa elimu tukubaliane na kimsingi tuchukue hatua. Kuna walimu ambao shule zao tangu mwaka 2021 mpaka leo inashika mkia. Shule kama hizi za Kimakolele hapa, Nyalero, Mwema sekondari ni za mwisho kila mwaka. Ukienda kuangalia matokeo ya form 2, hizo shule ni za mwisho. Ukiangalia matokeo ya form 4 ni za mwisho. Sasa maana yake ni kwamba kuna shida. Kuna walimu wengine wakuu wa shule, tuna taarifa wao wameacha kusimamia wenzao na kusimamia shule, wanafanya kazi ya kulima. Hatuwazuii kufanya kazi ya kujipatia kipato, lakini natakiwa muda wa serikali utumike vizuri, atumie kazi ya kutafuta maisha yake ziada kwa muda wa ziada. Sasa kama unafanya vizuri, sisi tutampongeza. Kama ufanye vizuri, hicho ni cheo unapewa. Utaweza kuangalia pia utaratibu mwingine. Wako wetu wanaweza kusaidia pia kuboresha. Tuliweza kuchukua hatua hapa mwaka 2021 tuchukua hatua. Hata shule ilikuwa inafanya vibaya sana, ilikuwa ya chini. Hata hii JK sekondari. Hata shule ya Kitawasi ilikuwa ifanye vizuri. Hata shule ya Bungule ilikuwa ifanye vizuri. Hata shule ya Burege sekondari tuliondoa wale walimu. Sasa tunazungumza katika top 10. Burege sekondari ipo, Bungule imepanda, EJK ni shule ya pili baada ya Itiro sekondari. Lakini walimu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa kinifu. Kwanza na mpango mwezi wa pili nikirudi, wale matokeo form 4 tunayachambua. Watoto wote ambao daraja la kwanza nitawaita na wazazi wao na walimu kwa kuwapongeza, kuwatia moyo. Lakini wale wote ambao wamefanya vibaya na walimu wao lazima tuchukue hatua kwao. Vinginevyo watuonyeshe kwa nini washikilie shule ambazo miaka mitatu minne mfululizo wanakuwa wa mwisho. Kwa nini walimu wengine wasipewe nafasi ile hawezi kufanya vizuri? Tulichukua hatua na watu walibadilika kufanya kazi. Kwa hiyo inaonekana pia kuna uzembe umerudi katika eneo hili. Lakini ningetamani pia wale wazazi wote ambao watoto hawajaripoti shuleni, lakini watoto ambao wazazi wao na walezi ambao watoto sugu, lakini pia watoto ambao wameolewa na kupata mimba, hapa lazima chukua hatua za kisheria, kwa sababu hapo na wanajulikana. Tutaomba tu ushirikiano. Mimi kama mbunge nipo tayari kukombana na watu wa sampuli hii, kwa sababu tunajua ukiona watu ambao watoto wa kwenda shule na fursa zipo. Siku hizi shule hizi za serikali hakuna ada, hakuna michango. Tena umeambiwa mtoto hata akienda na kanda mbili anaruhusiwa kuingia darasani, ile kidogo kidogo jipange namna ya kumsaidia. Sisi tumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ya kuleta fedha za miradi ikiwepo na elimu, lakini sasa wazazi tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tumunge mkono kwa kusimamia elimu, na elimu ndio kila kitu, na elimu ndio inafungua maisha. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais. Ni kweli kwamba kituo cha afya alichokizungumzia cha Genkuru kwenye kata ya Nyarukuba ni kweli. Na haya ni makando kando ya mambo ambayo tumerithi kutoka kwa wenzetu wa Chadema. Hizo fedha zilikuja pale mwaka 2019. Jimbo hili lilikuwa linaongozwa na Chadema na halmashauri ilikuwa chini ya Chadema. Na miongoni mwa miradi viporo kichefuchefu mibaya kabisa ambayo ilipelekea mkurugenzi wa halmashauri hii kusimamishwa aliyekuwa hapa. Lakini pia na baadhi ya watumishi kuchukuliwa hatua, na tuliomba tufanye ukaguzi maalum. Hayo Mheshimiwa Rais aliyosema kule Genkuru, hayo madudu yapo tena hata zaidi hapa Nyamwaga kwenye zahanati. Haya madudu yapo kule pale Magoma kituo cha afya. Hayo madudu utayakuta Nyamongo kwenye sekondari pale, na majengo na nyumba za na mabweni wametumia gharama kubwa, fedha zikapotea. Sasa manake ile miradi ilikuwa na usimamizi mbovu na fedha ilikuwa inaingizwa kwenye vijiji, halafu vijiji wenyewe wanatangaza tenda. Kwa hiyo namna ambayo walikuwa wanafanya ile kazi walikuwa wanajua wenyewe, hata mkurugenzi alikuwa hana uwezo. Tulichofanya sisi baada ya kuchukua halmashauri hii na hili jimbo ni kubadilisha utaratibu. Cha kwanza, fedha zile zote zinabaki mgodini. Kwa sasa hivi haziendi kwenye vijiji, kwa sababu vijiji hawana wataalamu wa kusimamia, zinabaki pale mgodini. Mkurugenzi na timu ya CSR imeundwa na tumenunua gari maalum kufuatilia miradi. Kwa hiyo ina maana tenda inatangazwa na chini timu ya mkurugenzi na timu ya mgodi, halafu wanafanya tathmini ya tenda. Wakimwahidi mtu akishapewa kazi ataenda site, anakuwa anasimamiwa yeye, analezi certificate Baada ya kufanya kazi fulani kwa kiwango ambacho kinakubalika kisheria. Kwa hiyo mgodi na mkurugenzi na utaalamu wake wakisharidhia kwa kazi iliyofanyika na madai ya huyu muhusika, fedha inalipwa kwa mwenye kandarasi, fundi aliyefanya kazi, na inalipwa direct kwenye akaunti yake. Kwa mambo ya 10% hapa tumefunga. Hata kelele kelele za CSR, mojawapo hoja ambayo imechukiza watu ambao wanalalamika ni walikuwa na makampuni wanafanya kazi na hizo fedha, na sasa hawezi kupata hiyo fursa na fedha haziendi kwao. Ndio kelele inayopigwa pale. Lakini la pili, ukiangalia miradi iliyofanyika hiyo ya 2019 mpaka 21 ni tofauti sana na miradi ambayo tumesimamia. Yeye ni waandishi wa habari, nendeni mkatembelee hizo kata. Miradi imekamilika yote ambayo tumepeleka pale na usimamizi umefanyika. Na hata mgodi wenyewe tumeweka mpaka sasa tumeweka mpaka mfumo kwamba utakuwa hata nikiwa Dodoma naweza nikasoma mfumo, mradi uko wapi, uko hatua gani, nini kimefanyika. Kwa hiyo mheshimiwa tumwambie mheshimiwa Rais kwamba ni kweli ameliona hilo, lakini sasa hivi kituo cha afya ya Kenkuru kinafanya kazi na tunakamilisha huduma zote pale. Ila makando kando ya nyuma lazima tuendelee kuwepo kwa sababu fedha walikula na waliokula fedha wale wapo, na tuliomba waweze kuwajibishwa. Na sasa hivi hizi fedha tumetanua wigo pia, kwa sababu tulikuwa yeye Kenkuru ipo Nyarukoba ambayo ipo karibu na mgodi, ni miongoni mwa vijiji 11. Lakini hapa Tarime vijijini tuna vijiji 88. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kupitia kanuni ya waziri wa madini ya asilimia 40 kwa 60. Sasa hivi bajeti ya juzi maana yake kila kata imepata mgao. Kwa ina maana kuna miradi imekamilika, kuna miradi, na tulichoangalia ni eneo muhimu sana la huduma kwa kina mama, sekta ya afya. Kwa hiyo fedha kuna hela itatengeneza maboma pale Nyarukoba, kuna fedha itaenda kwenye afya kule kata ya Goronga, kuna fedha itaenda Manga, kuna fedha itaenda kule Pemba, fedha inaenda Lekicheri, fedha itaenda Sirari kwenye sekta hiyo. Ya, kwa tumeangalia ni maeneo machache yamebaki ambayo kwenye bajeti ijayo tutakamilisha kutoa huduma kwenye zahanati na vituo vya afya. Lakini pia na vifaa tiba, fedha kwa serikali kuu. Sasa swala la pili la hoja ya huduma, ni kweli kuna malalamiko makubwa sana kwamba muongozo wa serikali hata kina mama wajawazito wanapaswa kupata huduma bure. Watoto wadogo, wazee na wazazi wao wanapata hiyo huduma, lakini kumekuwa na changamoto hiyo. Nachoomba kwa wananchi, nimepata malalamiko, ila nikifuatilia kwenda kuuliza wanakataa kwamba manesi na madaktari hawafanyi hayo. Sasa niombe wazazi na wale wagonjwa, ukienda kupata huduma hospitalini na ukapata huduma mbovu au ukadaiwa kitu ambacho hakipo, na hata kuna watu wanafanya biashara pale pale jirani, kuna wengine wanaiba mpaka dawa za serikali. Sasa kama wasipotoa ushirikiano inakuwa ni ngumu. Nimeenda Sirari pale kwenye kituo cha afya, ikaonekana kweli kumbe kuna shida hiyo. Ameenda mgonjwa, hata kufanya operation ndogo tu ya kidonda kusafisha, gharama ni kubwa sana. Lakini zile fedha hata akitoa pia hawatoi hata risiti ya serikali, maana yake ni wizi. Tumeshachukua hatua kwa baadhi ya maeneo, mzazi akiona ametendewa ndivyo sivyo, kinyume na maagizo ya Mheshimiwa Rais, kinyume na maelekezo ya serikali, atoe taarifa sahihi na ajisimamie, asiogope. Sisi tutachukua hatua wakati wote kwa mtu ambaye ameenda kinyume na maelekezo ya serikali.